Kisa hiki kilitokea wakati bado simu za mkononi hazijawa mkononi. Sawa, ilikuwa bado simu za mkononi hazipo. Mtoto alikwenda kumlalamikia mzazi wake, akamwambia baba, wallahi mimi natamani kweli kuwa television. Baba anauliza kwa nini? Sababu wallahi naona kama mnaipenda TV kuliko mimi. Saa zote macho yenu pale, maana napita kama sipiti, nipo kama sipo, lakini TV pale macho yenu yote na akili zenu zote ziko pale. Wallahi natamani baba niwe nani? Watoto waleo watatamani kuwa nani? Simu za mkononi. Kwa sababu baba saa zote yuko hapa. Wallahi hata mke atatamani kuwa simu ya mkononi leo au mme. Kwa sababu huyu mke wa pili au mme wa kwanza huyu ndo anatazamwa yeye kuliko watoto. Wanatamani kuwa simu za mkononi ili na wao wawe mkononi kuliko hizo simu za mkononi. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hata chumba cha ndoa hakijasalimika na simu za mkononi. Hadi watu wamekuwa, siku moja jamaa anasema ya ilaha illallah, sema la ilaha illallah, anakwenda kutoa fatwa kwa anatafuta fatwa kwa shekhe. Anasema shekhe, wallahi mimi siku moja nimeamka hivi kakuta uso wa mke wangu nuru, ya akhi, subhanallah, uso wa mke wangu nuru. Eh? Ambia wewe, hebu angalia vizuri nuru gani hiyo wewe? Utakuta mke wako ukilala tu anaanza kuchati WhatsApp yake, ile nuru ni nuru ya simu. Ni nuru ya nini? Yaani mwanamke amejifunika hadi hapa, afu mikono imeingia ndani, macho tu anaona simu pale. Ile nuru ya simu sasa inapiga hivi, jamaa kafikiri labda jamaa mke wake labda akabadilika kwa malaika wa ghafla ghafla. Inna lillahi. Mnafahamu eh? Si chochote ndugu zangu Waislamu, si lolote. Ni mtihani ambao umetukumba ndugu zangu Waislamu. Lazima tuende nao kwa hikma sana, kitu ambacho kinaitwa simu ya kwa mtoto anatamani kwa simu ya mkononi. Wallahi, wallahi.